Kwamba mvua itanyesha tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo kuleta mvua wakati wote, lakini vile vile tufikirie kwa nini kaizuia mvua. Huenda ikawa anasubiri kuangalia waja wake wamekuwa katika kiwango gani cha kuweza kujipinda na kumwomba wala wao.
Labda Sheikh Abdallah, baada ya swala hii, je, swala hii tena inaruhusiwa labda watu mfano Mbagala wakitaka kuswali, watu labda Gongo la Mboto wakitaka kuswali, watu mbalimbali wakitaka kuswali, inaruhusiwa tena au hapa ndo tumeshamaliza?
Kiasi cha uwezo wetu wa elimu naona hakuna kizuizi cha kumzuia mtu kuendelea kuomba, kwa sababu hii ni dua. Lakini tu kuomba mvua hakufungamana na swala peke yake, inatakiwa vile vile iletwe dua katika khutba ya Jumaa, na alhamdulillah baadhi ya misikiti inafanya hivyo. Misikiti ambayo haifanyi hivyo ihakikishe kwamba ina udhaifu, kwa sababu hiki kipindi cha vuli, na sasa kishapita takriban miezi miwili, mvua haijanyesha bado, watu wanalalamika shida, maji hamna. Kwa hiyo maimamu wazinduke, makhatibu wazinduke, walete dua, walete dua katika khutba na katika kila maeneo ambayo kwamba yanastahili kuletwa dua, kama baada ya swala za fardhi vile vile tulete dua, kwani dua nayo ni vile vile ni ibada. Masuala kuacha dua ni hatari sana, inaweza kushuka balaa kwa sababu ya kwamba sisi tunaacha kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana Sheikh Abdallah.
Allah ibariki.
Amin. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu
Naam, baada ya Sheikh Abdallah naye tena Sheikh Abdallah mwingine, lakini mpenzi mtazamaji Abdallah Haruna Nyumba, mpenzi mtazamaji, huyu anaitwa Sheikh Abdallah Haruna Nyumba.
Haruna Nyumba.
Labda ungejitambulisha, pengine anataka kujua mtazamaji wa Kishki TV kwamba Sheikh Abdallah Haruna Nyumba, wewe ni imamu wa msikiti gani, ni khatibu labda wa wapi wa wapi, na ni shekhe wa kata au wilaya au wa wapi?
Mimi ni naitwa Abdallah Haruna Nyumba, ni imamu wa Qiblatain, pia ni katika wajumbe wa baraza la mashekhe wa mkoa wa BAKWATA. Tunafurahi sana katika jambo hili ambalo tumelifanya hapa la kuswali salatu alistisqa. Hii ni kuonyesha mapenzi yetu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unyonge wetu, kwa sababu hatuna la kufanya sisi mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila kumtaka msamaha kwa makosa ambayo sisi tunayafanya. Yeye mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha ya kwamba pale ambapo tunakosea, na binadamu ni mtu akosea, basi amuombe msamaha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu, kwani Mola amekuwa yeye ni mwingi wa kusamehe. Kwa maana mwanadamu haachi kukosea kila muda, lakini pamoja na kukosea kwake inatakiwa azinduke, amuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nawahimiza Waislamu jambo la istighfar ni liwe jambo ambalo la kushikamana nalo. Waache watu kama mtu wamezoea sana kusikiza nyimbo, basi wasikilize istighfar. Kuimba nyimbo, basi wafanye istighfar kwa muda wote. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa atiiwe katika muda wote, sio asubuhi wala jioni, la, kila muda, kila muda ambao mtu hatua ambazo anazo katika maisha, anatakiwa mtu amtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe msamaha kwa yale ambayo aliyoyafanya.
Shukran sana Sheikh Abdallah. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, bado tunaendelea. Nataka kumtafuta Sheikh Juma Omar Poli. Nataka kumtafuta Sheikh Juma Omar Poli, amiri wa Jamaatu Ansar Sunna. Sheikh Juma Omar Poli ndio namtafuta hapa ili kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Naam, namtafuta Sheikh Juma Omar Poli, nimempata hapa mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tumeamka salama na tumekuja kutekeleza sunna hii ya ambaye tunatakiwa Waislamu kuitekeleza wakati wa matatizo, majanga kama haya, ukame, hali ambayo inatishia viumbe hai, mimea, mifugo na binadamu, kwamba hata serikali ina wasiwasi mkubwa wa kuona kina cha maji imepungua katika mito yetu ambayo tunatarajia.
Na alhamdulillah tumeitikia wito huo kuja hapa katika eneo leo. Tumeswali swala hii ndiyo ya kitaifa hasa kiuhakika, kwani imekusanya wakazi wa jiji wa maeneo mbalimbali. Naona watu kutoka eneo lote la upana wa jiji la Dar es Salaam na Pwani, watu wa Mkuranga kina Sheikh Bane na wengine wote wamehudhuria hapa, Temeke, wapi Kinyerezi, Mbagala, Mtoni. Kwa hiyo tunaona kwamba hii hasa ilistahiki kuchukua nembo kwamba swala hii ya kitaifa, na alhamdulillah tumekuja hapa tumemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, na imamu wetu Sharif Abdul Qadir ameonyesha hutuba ya unyenyekevu ya uchaji Mungu kabisa na kuelekeza watu kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kutii na kusimamisha ibada, hasa swala ndiyo nguzo kuu katika Uislamu. Kwa hivyo nashukuru Kishki TV, African TV na wote, naona pia Iman TV, Iman Radio ipo hapa kuja kuweza kuwafahamisha Waislamu wa nchi mzima yale yaliyotokea, yaliyojiri hapa. Na kwa niaba yangu na niliofuata nao, sina budi Bwana Masawe nitoe shukurani kwa kuja kuniona mpaka naye kupata haya machache niliyotoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh Juma Umar Paul. Naam, nashukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie kila khair. Mpenzi mtazamaji, labda tunamtafuta sasa Sheikh Twaha Suleiman Bane. Tumtafute Sheikh Twaha Suleiman Bane. Namtafuta hapa Sheikh Twaha Suleiman Bane ambaye yeye ni mmoja katika wajumbe wa baraza la wanazuoni wale nchini Tanzania.
Nimeanza kwenda Muhimbili kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako babangu?
Hali yangu nzuri kabisa, alhamdulillah, mshukuru Allah.
Sheikh Twaha, mimi nimewahi kufika nyumbani kwako Mbezi.
Ndio, ndio.
Ni kitambo kirefu kutoka kule kuja hapa. Nini hasa limekuleta?
Wallahi mimi nimetoka saa 9 za usiku ili niwahi tukio hili na mengine. Kwanza nina mgonjwa Muhimbili nishamuona na nimekuja hapa. Kilichonileta ni kutumia haki yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeambiwa tukiwa na hali za ukame kama hizi, fursa iliyowekwa na Mwenyezi Mungu tumrejee, tutubu, lakini pia tuombe mvua, na namna bora ya kuomba ni kuswali swala maalum inaitwa salatul istisqa. Kwa kilichonileta mimi ni hicho, viwanja hivi ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kujumuika na Waislamu wenzangu, dua ya pamoja, na ndivyo inavyotakiwa. Mkijumuika pamoja, vilio vyenu hivi, mkipaza sauti zenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matarajio ya kukubaliwa ni makubwa. Kwa hivyo kilichonileta hapa mimi ni kusali swala ya kuomba mvua, na namshukuru Mwenyezi Mungu ishatimiza haki yangu hiyo kwa Mungu wangu, bali wajibu wangu kwa Uislamu wangu.
Tumeona Shekhe baada ya kuswali wakati wa dua, wengine wamegeuza kofia, wengine wamegeuza makoti, wengine wamegeuza majoho. Labda hili linaashiria nini?
Naam, sunna ya dini ilikuwa ni hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Kitendo kile ni kuweka mtazamo kana kwamba ya Rabbi, kama ambavyo tunageuza nguo zetu, kofia zetu, majoho yetu, makoti yetu, basi ya Rabbi tunakuomba tugeuzie, itoke kwenye hali hii mbaya ije hali nzuri nyingine. Hii tunaita tafaul. Tafaul maana ni mtazamo mwema, kama ambavyo tunageuza na sisi tugeuzie, huku tukijua kwamba Allah hageuzi hali ila watu wageuze nafsi zao. Na ndio maana hapa mashekhe wamehusia sana sana tukutubu kwa Mwenyezi Mungu, kuleta toba, kuachana na maovu, kushikamana na ibada, kukemea maovu, na ni kitu ambacho kwa kweli tunakiomba, kama ambavyo hata viongozi wetu katika mamlaka za juu serikali wameona tatizo hili, na sisi kwa kweli kilio chetu tunapeleka kwao. Yako baadhi ya maovu yako nje ya uwezo wetu kuyakemea. Tunaomba na wao kwa mamlaka walizonazo, kitu ambacho tunawathibitishia viongozi wa dini kwamba kweli madhambi yakikithiri, yakivuka kiwango, inakuwa ni sababu ya kukosa kheri. Wajue hilo. Kwa hiyo kadri watavyoruhusu maovu yafanyike, kwa kweli wanafungua mlango wa kudhuru maeneo yetu, na kadri watavyojitahidi kuzuia maovu, basi pia wanachangia kwa kiasi kikubwa ufanisi wa maendeleo ya nchi yetu. Na madhara mengine katika Uislamu hayaangalii dini. Mwenyezi Mungu anasema wattaqu fitna, ogopeni sana fitna, adhabu.
La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ikitokea haitawahusu madhalimu. Leo ikikosekana mvua, hatawadhi mtu msikitini wala hanawi maji mtu aliyobaa, wote tutadhurika. Hatawadhi mtu wakati ya udhu, wala aliyobaa hanawi mikono yake akatafuna kitimoto chake. Kwa hiyo sasa ikitokea majanga kama haya, wala useme si watajua, hili linawagusa wote. Wetu ukisema serikali tusaidie, si hatuna maji, kama hayapo kweli, serikali inafanyaje? In asbaha maukum ghaura, mmepambazukiwa maji hayapo, mmedidimia, faman yaatikum bima'in ma'in, nani atakayewaletea? Kwa hiyo kuna vitu hivyo, wewe ukikimbilia serikalini ukiwa jamaa mtusaidie, unalia tu. Maana kuna kelele nyingine sisi watu wa pwani tunaita mtu kama anakaa mbali sana na jamii, mbali sana na watu, unasema fulani bwana yuko mbali. Akipata tatizo akilia, basi uchungu tu, sio kwa maana anategemea kupata msaada. Maana wewe hata kama uko porini kilomita 100 kutoka waliko watu, ukiumizwa utalia. Sasa kilio chako sio unategemea akimbilie mtu kwa sababu hakuna watu, lakini unalia kwa ajili ya nini? Uchungu. Sasa kuna mambo sisi tunasema naomba serikali ama itusaidie, unajua maji hakuna. Lazima maji yawepo ardhini. Allah alete maji ashushe yawepo, kama hakuna ndio hakuna, hata ukilia namna gani. Kwa hivyo tunaomba viongozi wenye mamlaka ya juu, sisi viongozi wa dini tunaamini hivyo kwamba madhambi yakiwa mengi kupita kiwango, binadamu hakosi kuteleza, lakini madhambi yakiwa makubwa kupita kiwango, yakaachiwa holela, yanachagiza kupata adhabu za namna hii, ikiwemo ukame.
Shukran sana Sheikh.
Asante sana, akubariki.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ni Sheikh Twaha Suleiman Bane huyo ambaye ni mmoja katika wanazuoni wakubwa hapa nchini Tanzania na ni mjumbe katika baraza la wanazuoni Hayatul Ulama nchini Tanzania, mjumbe wa baraza la wanazuoni wa Hayatul Ulama. Nimtafute Sheikh Sinani, namuona hapa, Sheikh Sinani namuona hapa, naye tumeswali naye hapa. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, sijui nyinyi mnaendeleaje?
Alhamdulillah. Sheikh, naona wewe ni mmoja katika wale ambao wamepata swala hii ya istisqa hapa.
Ndiyo.
Na mnaweza kuzungumzia vipi jambo hili?
Jambo hili ni na mimi naitwa Khalid Yahya Sinani, ni mmoja wa wajumbe na pia ni naibu katibu wa Haia, na ni katika zile taasisi ambazo zimetajwa hapa katika jambo zima la kuratibu swala hii ambayo ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza ungejitambulisha.
Naam.
Naam, sasa Sheikh, unaweza kuzungumzia vipi swala hili zima la swala hii ambayo tumeiswali leo?
Naam, kama alivyotangulia kusema kwamba swala hili ni mafundisho yetu ya mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi ambapo inapotokea ukame katika nchi husika au eneo husika, basi watu wamrejee Mwenyezi Mungu wao, na hii tunahesabu ni kama ni pigo kwa Mwenyezi Mungu kwetu sisi kwa yale ambayo tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza kabisa tunahitaji tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe maghfira na kisha tumwelekee, tumuombe sasa atuletee neema ya mvua ili kuondoa ukame na kuweza viumbe vyake kupata nafuu, kwa sababu tunajua mvua ina faida gani kwa umma huu, sio kwa umma tu na sio kwa binadamu tu, hata kwa wanyama, mimea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapomrejea kwake yeye, tunamuomba kwamba atufanyie takhfifu, atushushie mvua baada ya kumtakasa na kumwomba radhi kwa yale ambayo tumeyakosea, kwa sababu hatupate adhabu isipokuwa kuna jambo ambalo tumeteleza na kuna wengine wameteleza, na tunajua kabisa inaposhuka adhabu haimuhusu, haichagui kwamba huyu ndio muovu na huyu sio muovu, bali adhabu ya ummu, adhabu inawahusu wote, lakini neema ndio inamuhusu yule muhusika. Kwa hiyo ni kwamba hatuangalii nani kakosea, bali sisi wote tunatakiwa tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Shukran sana. Amen. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, hivi ndivyo tunavyomaliza hapa sasa hivi ndivyo tunavyomaliza. Ni baada tu ya swala ya istisqa ambayo imeswalishwa na Sheikh Abdul Qadir na hutuba imetolewa na Sheikh Abdul Qadir, lakini amehusia sana watu waweze kufanya toba, kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutatupa manufaa mengi. Amestadili au ametoa dalili ya aya katika Qur'ani, Mungu anasema Faqultu astaghfiru rabbakum, anamnukuu Nabillahi Nuh, anaambia watu wake, niliwaambia watu wangu istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwenye kubali toba, mwenye kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara. Moja katika majambo ambayo manne ameyataja pale, basi mtaletewa mvua kwa wingi, mvua yenye manufaa, mvua yenye kheri kubwa. Kwa hiyo la kwanza ni kumtaka istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sisi kama Kishki TV pia tuliungana hapa ili kukupa wewe mtazamaji wetu ambaye uko mbali na kiwanja hichi cha Mnazi Mmoja nini kinachojiri hapa, lakini sambamba na hilo pia uungane na sisi katika dua hii ambayo leo imeweza kuombwa hapa na sala hii ambayo leo imeweza kuswaliwa hapa. Basi nishukuru crew nzima ya Kishki TV, director wetu wa leo Yahya Khalfan Twitin, lakini vile vile cameraman amesimama hapa Ramadhani Shaabani, mcha Mungu ndio yuko nyuma ya kamera, pamoja na Gharib Muhammad pamoja na Khatib, lakini pia bila kumsahau Yahya Muhammad Butu ambaye tulikuwa naye hapa. Basi ni mimi mtayarishaji na mtangazaji wako Abdullahi Abdurrahman Masawe, inshallah tukisema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.